Hodi. Hodi hapa Aisha.
Karibu. Habari yako kaka?
Mzuri.
Karibu ndani.
Siwezi ingia ndani. Kuna jambo moja limenileta hapa. Ni kuhusu huyo mgeni.
Ni jambo gani ambayo imekuleta kwangu asubuhi?
Huyo mgeni ambaye ulimkaribisha hapa si mtu mzuri. Inavyoonekana ana mambo ya kishirikina.
Mbona kama unanitisha? Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Inamaanisha umempangisha nyumba.
Huyo mgeni ni mpangaji wangu na amepanga chumba cha pili.
Sisi kuisha.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Sio kwamba nakutia wasiwasi. Nilimwona macho yangu mawili. He?
Wewe.
Aisha.
Aisha. Kwani kuna nini? Mbona nasikia makelele asubuhi wakati mimi bado nalala?
Nilikuwa na kazi kidogo naenda kufanya. Tutakutana.
Aisha. Kwani kuna nini?
Hapana. Achana tu na
Wewe ni nani? Na nani aliyekukaribisha kwenye kijiji chetu?
Kijana, naona una shobo sana. Yaani wewe ndio mbea wa hii kijiji.
Naitwa Odunga na hauwezi kunitishia.
Ngoja nikuambie kitu. Mimi sipendelei mtu akiingilia mambo yangu. Sasa nani aliyekupa ruhusa ya wewe kuja kuingilia mambo yangu?
Naitwa Odunga na wewe hauwezi kunitishia.
Kwani unaniuliza hivyo kama nani? Unaniuliza hivyo kama nani? Hivyo wewe unanijua vizuri mimi? Nisikilize nikwambie. Mahali ambapo nimetoka wananiita Simba. Sasa hapo unakuja
Kwani utanifanya nini? Nisikilize nikwambie, hauwezi kunifanya chochote.
Hongera sana kijana. Unaonekana una ujasiri sana. Lakini nikukumbushe kitu kimoja. Kitu pekee ambacho kinamponza kuku kwa mganga ni rangi yake. Na siku ya nyani kufa, miti yote kuteleza. Hivyo wewe endelea na shobo yako, utaona kile nitakachokufanyia.
Tena kwa taarifa yako, mimi nimeshindikana kuliko watu wote na hauwezi kunitishia.
Ni sawa. Huenda kwa sasa usinielewe kile namaanisha. Lakini tukikutana wakati mbaya, ndipo utajua mimi ni nani.
Nye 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 nye.
Allah! Allah! Allah!
Odi. Odi. Habari ya asubuhi mama.
Salamu.
Mama, mimi ni mgeni hapa.
Karibu, nikusaidie nini?
Nilikuwa natafuta nyumba ya kukodesha. Kuna mtu amenielekeza hapa, akasema naweza pata nyumba.
Ndiyo, hujakosea. Mimi ni mpangaji, lakini kwa sasa nyumba zote zimechukuliwa.
Sawa mama, acha niende nitafute sehemu nyingine, huenda nikapata nyumba.
Sawa, usikufe moyo, utapata nyumba ingine.
Asante.